Jambo la kwanza ni uzinduzi wa soko la kisasa la nyama hapa Vingunguti, nyama choma, eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa ni kitovu cha biashara ya nyama choma hapa jijini Dar es Salaam. Niwapongeze wawakilishi kwa kuishi maisha ya wananchi. Nimpongeze meya, nimpongeze sana meya kwa zile ruhusa nilizokupa, nilizokuombea kwa Mheshimiwa Rais, ukaenda kujifunza kule, na sasa umekuja na kitu kizuri hiki. Umesema umeihamisha Namibia ukaileta hapa Vingunguti. Hongereni sana wana Vingunguti. Makofi hayatoshi, tumuongezee makofi. Tumekuwa na viongozi wengi, lakini nataka niwathibitishie wana Vingunguti, nadhani sijawahi kusimama kumsifia diwani kwa sababu si utaratibu wangu kama waziri wa TAMISEMI, lakini hapa namsifia diwani wenu, anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana. Diwani huyu kama ingelikuwa jimbo hili limegawanywa mara mbili, ningemshauri akagombea ubunge, lakini nimearifiwa kwamba yeye anataka umea tu, na mimi najua kwa nini, lakini leo sitawaambia, lakini kwa sababu namfahamu huyu bwana leo sitasema, lakini siku moja wana Vingunguti nitawaambia. Kikubwa nataka kuwaambia, mmepata kiongozi mchapakazi, mwajibikaji, anayejua kazi yake, na ni kwa sababu tu ya katiba ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kama isingelikuwa katiba ya chama chetu, huyu bwana alipaswa kupita bila kupingwa, kwa sababu anafanya kazi nzuri. Ukimwangalia huwezi kusema kama ni diwani, unaweza ukasema huyu ana kicheo gani huko ndani ya serikali, lakini mambo yake tu yanamsaidia kwenye siasa na yanamsaidia kwenye mambo yake mengine. Hapo nadhani mmenielewa. Kwa hiyo nampongeza sana, lakini niwapongeze madiwani ambao anawasimamia. Hongereni sana sana, hamkukosea kumchagua meya huyu. Mpigieni makofi mengi kwa kazi nzuri anayoifanya. Nawapongeza sana.